Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu sana mdau wa Kikoo Media popote pale ulipo katika makala ambayo tumekuandalia, na leo tutaangazia faida ya kuweka akiba katika maisha yako. Nikusihi sana kabla tujaendelea na makala yetu, kikubwa ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu tunapokuletea hapa ndani ya Kikoo Media. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Faida ya kuweka akiba katika maisha yako. Kuweka akiba ni tabia muhimu inayomsaidia mtu kutimiza malengo ya kifedha, kukabiliana na dharura na kujenga utulivu wa kiuchumi. Kuweka akiba si tu kwa ajili ya watu wenye kipato kikubwa, hata mtu mwenye kipato cha kawaida anaweza kufaidika kwa kujenga nidhamu ya kuweka akiba. Zifuatazo ni baadhi ya faida muhimu za kuweka akiba katika maisha yako ya kila siku. Moja ni usalama wa kifedha. Kuweka akiba kunampa mtu uhakika wa kifedha kwa kuwa na kiasi cha fedha kinachoweza kusaidia wakati wa dharura. Hii inampa mtu utulivu wa akili kwa kujua kwamba ana pesa za kutosha kumsaidia katika mahitaji ya ghafla kama matibabu, ajali au upotevu wa kazi. Usalama wa kifedha unaotokana na kuweka akiba unamsaidia mtu kuwa na amani na kutokupata msongo wa mawazo pindi tatizo linapotokea. Faida ya pili ya kuweka akiba ni kukabiliana na matukio ya dharura. Katika maisha kuna matukio yasiyotabirika kama vile maradhi, ajali na mahitaji ya familia ambayo yanaweza kuhitaji fedha za ziada. Kwa kuweka akiba, mtu anaweza kukabiliana na changamoto hizi bila kuathiri bajeti ya kila siku au kuchukua mikopo ya dharura. Inakuwa ni msaada muhimu katika kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kombo kutokana na dharura za kimaisha. Faida ya tatu ya kuweka akiba ni kujenga utaratibu wa kudhibiti matumizi. Kuweka akiba kunamsaidia mtu kujifunza jinsi ya kudhibiti matumizi na kutenganisha mahitaji ya lazima na ya ziada. Tabia ya kuweka akiba inamfundisha mtu kupanga bajeti kwa uangalifu na kuacha matumizi ya vitu visivyo vya lazima. Hii ni njia bora ya kuboresha nidhamu ya kifedha, kwani mtu hujifunza kuishi kwa kufuata mpango wa fedha aliyojiwekea. Faida ya nne ni kujiandaa kwa kustaafu. Akiba ni muhimu sana kwa maandalizi ya kustaafu. Mara nyingi kipato cha mtu hupungua baada ya kustaafu, hivyo ni muhimu kuwa na akiba ya kutosha kwa ajili ya mahitaji ya baadaye. Akiba kwa ajili ya kustaafu inawezesha mtu kuwa na maisha ya amani bila kuhangaika na masuala ya kifedha hata baada ya kustaafu. Hii ni njia nzuri ya kuhakikisha maisha bora na utulivu wa kiuchumi wakati ambapo mtu hana uwezo wa kufanya kazi za kipato. Faida nyingine ya kuweka akiba ni kuwa na uwezo wa kuwekeza. Watu wenye akiba ya kutosha wanakuwa na uwezo wa kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ambapo inaweza kuwaongezea kipato. Akiba hutoa fursa ya kuchukua hatua ya uwekezaji kama vile kununua hisa, kuanzisha biashara au kununua mali isiyohamishika kama ardhi na nyumba. Uwekezaji huu unamwezesha mtu kujijengea kipato cha ziada na hivyo kuboresha hali yake ya kifedha kwa muda mrefu. Faida ya sita ya kuweka akiba ni kuwezesha kufikia malengo ya kifedha. Kuweka akiba kunamsaidia mtu kutimiza malengo yake ya kifedha kama vile kununua nyumba, gari au kulipia ada za shule kwa watoto. Kwa kupanga na kuweka akiba kidogo kidogo, mtu anaweza kutimiza malengo yake bila kuingia kwenye madeni au kuwa na matatizo ya kifedha. Akiba inawezesha mipango ya kifedha kufikiwa hatua kwa hatua kwa njia iliyo salama na yenye uhakika. Faida ya saba ya kuweka akiba ni kuepuka madeni na mikopo. Watu wanaoweka akiba wanakuwa na uwezo wa kuepuka mikopo na madeni yanayoweza kusababisha msongo wa mawazo. Akiba husaidia kupunguza utegemezi wa mikopo yenye riba kubwa ambayo inaweza kuathiri hali ya kifedha kwa muda mrefu. Kwa kuwa na akiba, mtu anaweza kulipa gharama za ghafla au kununua mahitaji ya kimsingi bila kushawishiwa kuchukua mikopo isiyo ya lazima. Faida ya nane ni kuongeza amani ya akili.
Kuweka akiba kunampa mtu amani ya akili kwa kujua kwamba ana fedha za akiba kwa matumizi ya baadaye. Kujenga utaratibu wa kuweka akiba kunaleta utulivu na kupunguza wasiwasi wa kifedha. Hii ni muhimu kwa kuwa wasiwasi wa kifedha unaweza kuathiri akili na hata kusababisha msongo wa mawazo. Akiba husaidia kuepuka hali hizi kwa kutoa uhakika wa kifedha. Faida nyingine ya tisa ya kuweka akiba ni kujenga tabia ya kujitegemea. Kuweka akiba ni njia ya kujenga tabia ya kujitegemea kifedha. Mtu anayejua kuweka akiba hujifunza kujiamini na kujitegemea. Hujifunza kujiamini na kutegemea rasilimali zake mwenyewe badala ya kutegemea msaada wa kifedha kutoka kwa wengine. Hii humsaidia mtu kuwa na nguvu na uwezo wa kujiamini, uwezo wa kujisimamia kifedha na kumfanya aweze kupanga maisha yake kwa ufanisi zaidi. Faida ya 10 ni kuchangia maendeleo ya jamii. Kwa watu ambao wana akiba nzuri, wana uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya jamii. Wanaweza kusaidia kwenye miradi ya kijamii, kutoa michango kwa wahitaji, kusaidia familia na marafiki wakati wanapokabiliwa na changamoto za kifedha. Hii husaidia kujenga jamii yenye mshikamano na yenye kuungana na kusaidiana. Faida ya kuweka akiba ni kuboresha nidhamu ya kifedha. Tabia ya kuweka akiba husaidia kujenga nidhamu katika matumizi ya fedha. Watu wanaoweka akiba mara kwa mara huwa na nidhamu nzuri ya kifedha na huwa na mazoea mazuri ya kifedha kama vile kupanga bajeti, kuacha matumizi yasiyo ya lazima, kufikiria juu ya siku za baadaye. Nidhamu hii ni muhimu sana katika kufikiria malengo makubwa ya kifedha na kujiandaa kwa maisha ya baadaye. Faida ya 12 ya kuweka akiba ni kuimarisha maisha ya baadaye. Kuweka akiba ni njia ya kujiandaa na maisha bora ya baadaye. Huwezesha mtu kuwa na uhuru wa kifedha na kujiamini zaidi kwa kuwa ana fedha zinazoweza kutumiwa kwa mipango yeyote ile ya baadaye. Hii inamfanya mtu kuwa tayari kukabiliana na mabadiliko ya maisha bila ya wasiwasi wa kifedha na inatoa fursa ya kuishi maisha yenye malengo na yaliyopangwa. Kuweka akiba ni tabia muhimu ya kukuza usalama wa kifedha, nidhamu na uhakika wa maisha ya baadaye. Akiba inasaidia kujenga usalama wa kifedha, kuwezesha uwekezaji na kupunguza utegemezi wa mikopo. Kuweka akiba sio tu kujenga fedha za dharura, bali ni njia ya kujenga maisha yenye uhakika na yenye mafanikio ya muda mrefu. Bila shaka umejifunza kitu katika faida ambazo tumejifunza leo, ambapo unapata mambo mengi pale unapoweka akiba. Bila shaka utaendelea kuwa na Kikoo Media kuhakikisha kwamba hupitwi na lolote lile ambalo tunakuletea hapa. Nikusihi sana usisahau kusubscribe ili upate mengi tulionayo mezani. Asante na kwaheri.